Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Dar es Salaam imekubali kupokea maelezo ya onyo ya Mohamed Abdillahi Ling'wenya, mshtakiwa wa tatu katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake. Maelezo hayo yamepokelewa leo Jumanne tarehe 14 Disemba mwaka 2021 na mahakama hiyo mbele ya Jaji Joachim Tiganga wakati akitoa maamuzi madogo ya kesi ndogo ya kupinga maelezo ya onyo ya Ling'wenya yasipokelewe kama kielelezo cha jamhuri katika kesi ya msingi. Mahakama inaona hoja saba zilizoletwa kutengeneza mapingamizi hazina mashiko na itupilia mbali. Namaanisha hoja zote ambazo utetezi walileta kupinga, hoja hizi zinakosa mashiko kwa sababu niliyoeleza, na sababu kubwa, ushahidi ulioletwa na utetezi umeshindwa walau kuleta mashitaka katika ushahidi ulioletwa na upande wa mashitaka. Na mahakama inaona maelezo yaliyorekodiwa na Ling'wenya tarehe 7 Agosti mwaka 2020 yalirekodiwa kwa kufuata utaratibu na kwa sababu hiyo mahakama inayapokea, amesema Jaji Tiganga. Kwa upande wa utetezi uliweka mapingamizi saba ikiwemo lililodai mshtakiwa huyo hakuchukuliwa maelezo hayo katika kituo kikuu cha polisi cha Dar es Salaam tarehe 7 Agosti mwaka 2020, bali siku hiyo alikuwepo katika kituo cha polisi Tazara. Pingamizi lingine lilidai Ling'wenya alilazimishwa kusaini maelezo hayo katika kituo cha polisi Mbweni. Mengine yalidai maelezo hayo yalichukuliwa nje ya muda kisheria pamoja na kuchukuliwa kwa sheria ambayo haipo. Jaji Tiganga ametupilia mbali pingamizi lililodai kuwa hakuwepo katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, akisema upande wa utetezi umeshindwa kuthibitisha madai hayo kwani ushahidi wake umeachia mashaka mahakama hiyo. Mahakama inaona ushahidi ulioletwa na upande wa mashitaka haujaweza kutikisa kuhusiana na uwepo wa mshtakiwa katika kituo cha Central. Mahakama inaona pingamizi la kwanza lilisema mshtakiwa hakuwepo Central ni pingamizi ambalo halina mashiko. Kwa hiyo mahakama inalitupilia mbali kwa sababu nilizozieleza, amesema Jaji Tiganga. Jaji Tiganga amesema mashahidi walioletwa na upande wa utetezi katika shauri hilo dogo wameshindwa kuthibitisha madai hayo na kuwa ushahidi uliotolewa na shahidi wake wa pili, katibu wa baraza la vijana la Chadema Bavicha Lembrus Mchome, haujasaidia mahakama hiyo kutoa uamuzi, kwani alikuja mahakamani hapo kutoa hisia zake juu ya mwenendo wa kesi hiyo, ambapo alidai haridhishi na mwenendo huo. Mchome wakati akitoa ushahidi wake aliulizwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando juu ya jumbe zake alizoziandika katika ukurasa wake wa Twitter hivi karibuni kuhusu mwenendo wa kesi hiyo, ambapo alidai haridhishwi nayo kwani kesi hiyo ni ya mchongo, mashahidi, mawakili wa jamhuri na jaji ni wa mchongo pia. Jaji Tiganga amesema mshtakiwa huyo wakati anatoa ushahidi wake alipaswa kutoa ushahidi unaoonyesha kuwa alikuwapo kituo cha polisi Tazara badala ya kituo cha polisi cha Dar es Salaam kama ilivyodaiwa na upande wa mashitaka, na kuwa ushahidi wa shahidi watatu wa utetezi Gabriel Mhina uliolenga kuunga mkono ushahidi wake wa kwamba alikuwepo kituo cha polisi Tazara umeachia mahakama hiyo mashaka, kwani hakueleza alipofikishwa kituoni hapo tarehe 13 Septemba mwaka 2020 kama alivyoeleza Ling'wenya kuwa aliwahi kufikishwa. Mshtakiwa alikuwa na jukumu la kuleta ushahidi unaoonyesha ni kweli alikuwa Tazara na hakuwa katika kituo kikuu cha polisi cha Dar es Salaam. Ameshindwa kumuita shahidi ili atoe ushahidi wa kuthibitisha kuwa alikuwepo Tazara, amesema Jaji Tiganga. Kuhusu pingamizi la pili lililodai mshtakiwa alilazimishwa kusaini maelezo hayo kwa mateso, Jaji Tiganga amelitupa akisema upande wa utetezi umeshindwa kujenga msingi uliothibitisha madai hayo, hivyo mahakama imeshindwa kutambua ni tarehe gani mshtakiwa huyo aliteswa. Jaji Tiganga amesema upande wa utetezi haujaeleza kwa namna gani upande wa mashitaka umeshindwa kuthibitisha kuwa hakuteswa.
Ambapo alidai alitishiwa na Jumanne na Goodluck katika ofisi ya upelelezi ya kituo cha polisi Mbweni, Dar es Salaam tarehe 10 Agosti mwaka 2020. Kuhusu hoja ya mshtakiwa aliteswa tarehe 9 Agosti mwaka 2020, katika mazingira hayo mahakama inabaki na maswali ambayo hayajaweza kujibiwa. Mahakama inaona suala zima mshtakiwa aliteswa, suala ambalo limeacha mahakama kwenye dilema. Mahakama inaona sababu ya pili ya pingamizi inaonekana upande wa utetezi umeshindwa kuijenga, amesema Jaji Tiganga. Kuhusu pingamizi lilodai maelezo hayo yamechukuliwa nje ya muda kisheria tarehe 7 Agosti mwaka jana baada ya Ling'wenya na wenzake Adam Kasekwa kukamatwa tarehe 5 Agosti mwaka 2020. Jaji Tiganga amelitupilia mbali akisema mazingira yaliyosababisha maelezo hayo kutokuchukuliwa kwa wakati ni sahihi, kwani washitakiwa hao walikuwa wanawasaidia polisi kumtafuta mtuhumiwa mwenzao Moses Lijenga aliyepotea wakati wao wanakamatwa. Pia muda uliotumika kuwasafirisha kutoka Kilimanjaro kwenda Dar es Salaam. Maelezo ya kwamba shauri lilikuwa limefunguliwa Dar es Salaam, basi palikuwa na sababu ya msingi maelezo kuyachukulia Dar es Salaam, kuwasafirisha washitakiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mahakama ina maoni ya kwamba kwa namna maelezo yaliyotolewa, mahakama inaona katika mazingira haya ilikuwa sahihi itumike. Kwa sababu hiyo, pingamizi la tatu nalitupilia mbali, amesema Jaji Tiganga. Kesi hiyo ndogo iliyotokana na pingamizi la upande wa utetezi dhidi ya maelezo hayo ya onyo, wakidai sio halali kisheria kwa kuwa hayakutolewa na mshtakiwa huyo, bali alilazimishwa kusaini nyaraka iliyodaiwa kuwa na maelezo yake katika kituo cha polisi Mbweni, Dar es Salaam tarehe 9 Agosti mwaka 2020. Pingamizi hilo liliibuka tarehe 9 Novemba mwaka 2021 baada ya aliyekuwa shahidi wa jamhuri katika kesi ya msingi, mkuu wa upelelezi wilaya ya Arumeru jijini Arusha, SP Jumanne Malangahe, kuiomba mahakama hiyo iyapokee kama kielelezo cha ushahidi wa upande wa mashitaka. SP Malangahe alidai kuwa maelezo ya onyo yaliyochukua kutoka kwa Ling'wenya tarehe 7 Agosti mwaka jana katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam. Hata hivyo, mshtakiwa huyo anakana akidai ya kwamba hakuwahi kutoa maelezo hayo mahali popote. Hii ni MwanaHALISI TV, nami ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.